Unataka kufanya nini? Si uondoke, sikutaki. Tayari mimi na mke wangu.
Kwa hiyo Kelvin, mimi nakutia kichefuchefu wewe, si ndio?
Ndio.
Oa mwanangu, usiniambie kabisa habari za kuachana naye, kwa sababu mimi ninapokuwa na yeye yani najihisi kama vile mimi ndo Romeo alafu yeye ni Juliet.
Samahani eti kaka, yule fundi rasi pale umemwona leo hapa?
Usijali mdogo wangu, nitalifanyia kazi.
Basi sawa dada, nashukuru kama utalifanyia kazi.
Kinachofuata sasa, ukweli kabisa kutoka moyoni mwangu, mimi ninataka nikuoe.
Anaweza kukupiga vibao hapa nyumbani. Sitafika kipindi ataanza kukupiga vibao hata huko mtaani.
Umeanza kuwa kiburi mpumbavu wewe.
Shenzi wewe.
Hiyo nguvu ya kunijibisha mimi, kunipandishia sauti kila mtu asikie, umeianza lini wewe mwanaume? Umeanza kuwa kiburi mpumbavu wewe.
Shenzi wewe.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Yaani kusema na ukweli kabisa sister, umenikera sana. Yaani huwezi kumpiga mke wangu, unampiga mpaka unamuumiza na anazimia. Yaani hicho kitu sijakipenda kabisa.
Jamani, dunia ina watu wa ajabu. Kwa hiyo unataka nifanyeje? Hebu niambie, nifundishe cha kufanya. Eh? Mtu anakupiga mbele yangu mimi naona, afu nimwangalie angalie tu. Kwanza unapigwa na mtoto wa kike? Unapigwaje na mtoto wa kike? Eh? Ule mwili unakuchanganya? Hmm? Na kuuliza ule mwili unakuchanganya? Si ukubwa wa puto tu ukitia sindano linapasuka. Shida nini? Nimezisikia taarifa zako muda mrefu tu kwamba huku mjini umeolewa. Unaishi na mshangazi, unakupeleka, unakuburuza unapotaka. Sasa nakwambia hivi, hizo habari kwenye familia yetu sisi hatuna. Usituletee kabisa mambo ya ajabu. Si unanielewa? Sisi sio wanyonge. Mimi mwenyewe dada yako kama unavyoniona unanijua. Sina haja ya kukuhadisia mengi. Mpe taarifa. Mpe taarifa zangu.
Sasa kwani kuna shida gani? Wewe ungefika pale tu ukamuuliza, wifi vipi mbona mnagombana hivyo? Lakini sio wewe kuchukua jukumu la kumpiga. Wewe unampigaje mtu usiyemjua? Eh? Wewe unajua matatizo yake yule?
Jamani, sasa matatizo yake mimi yananihusu nini? Kama najua na matatizo yake ugomvi wa nini? Eh? Hapo nimempiga kibao kimoja, ningempiga mabao manne au ningemtia bichwa. Sasa yuko ICU na mimi sasa hivi nipo jela. Mimi sijali. Acha kunichanganya bwana. Mimi nimesikia hizi taarifa muda mrefu tu. Wewe unalelewa. Eh. Sasa kama unapenda kulishwa mjini, matokeo yake ndo hayo.
Sawa. Sawa, wewe jichukulie tu sheria mkononi, haina shida. Lakini ngoja tu nikwambie kwamba mimi sijapenda na hiki kilichotokea sijakipenda kabisa. Huwezi kumpiga mtu usiyemjua. Alafu kitu kingine kinachonishangaza sister, wewe umekuja nyumbani kwangu bila taarifa maalum. Kwa nini? Kwa nini? Yaani kwamba unataka uje ujue maisha nayoishi mimi? Eh? Si unaniambia tu kwamba kaka nataka kuja, basi mimi nakwambia njoo. Lakini wewe ulichokifanya ni kama alichokifanya mama. Hapa hapa na mabegi pa kama Sheraton imetoka Kigoma. Mambo gani hayo?
Eh, haki ya Mungu. Ndio maana nasema hivi, wewe katika lile kundi la wanaume wakutoe tu. Yaani hesabu hakuna, sifuri. Ha? Kwako wewe kaka yangu mimi nitoe taarifa. Naanzaje? Hayo mambo yameanza lini mpaka leo kama mara pili? Mimi nimekuja hapa mjini kumsaidia mama, maana taarifa zako nimezisikia na nimefika kwa muda mwafaka. Sasa peleka taarifa, mwambie wewe bibi yako mimi nipo hapa kwa ajili yake.
Nitakula naye sahani moja, mkono kwa mkono, jua mvua.
Kwa hiyo sasa ni kama umekuja kunikomoa, si ndio? Umekuja kunikomoa kaka yako, si ndio?
I don't care.
Sawa, kwa sababu umekuja mjini karibu.
Kaka bure huyu. Nenda huko urudi uje ucheze mabao. Ah, nachoka mimi.
Nipeleke taratibu mpenzi, tushiende puta. Mapenzi yamenizidi.
Wifi. Wifi. Hapa piku ndani leo. Njaa zinauma, katupikie basi.
Kwa hiyo wewe ulivyofika hapa kakako akakwambia kwamba huyu ndo atakuwa msichana wako wa kazi, ndio atakuwa anawahudumia humu ndani, anawafanyia shughuli zote, si ndio? Wewe vipi wewe?
Sasa wewe masuala ya kutambulishana na kuwa yanahusiana vipi? Mimi nakuona wewe ndio mwanamke mwenzangu tunaova madela. Hayo kakaangu anavaa madela. Acha ushamba basi. Changamka mtoto wa kike wewe, acha uvivu. Ah.
Eti labda hujaumwa njaa, ila ukiumwa mwenyewe utanyanyua makalio uende ukashike jiko upike. Mimi sipiki, na hapa hayo sio majukumu yangu. Alafu mbona unaona kama unanichukulia poa hivi? Kwani unanionaje? Unaniona mimi mwepesi mwepesi na bebeka, si ndio eh? Muoneni huyu. Kwa hiyo kama mimi ni mke wa kakako ndo house girl, si ndio? Nenda kamwambia kakako apike, maana hayo ndo majukumu yake yeye.
Jamani, duniani kuna wanawake wavivu, wewe namba moja. Hivi ukatika kuzunguka kazunguka. Wewe hapo ndo kaona mwanamke. Matokeo yake ndo hayo. Eti kakangu mimi akapiki. Wewe una akili sawa sawa wewe? Eh? Jamani, nachoka mimi.
Alafu labda nikwambie tu kitu kimoja kwa faida yako. Mimi sio mwepesi, yani siko poa poa kama unavyonichukulia wewe. Kitendo cha wewe kukuachia kunipiga kile kibao chako ulivyonipapasa papasa, ukahisi labda mimi nimenyeka. Wewe hujui tu nina nguvu, nina nguvu, mtaa mzima wananijua mimi ni nani. Nikisema nikushike wewe na kupandisha juu ya bati kwa mkono huu mmoja. Kwa naomba usitibue mashetani yangu nikakufanya kitu kibaya.
Nadhani sipasi kujilaumu kwa maamuzi niliyoyachukua, maana hata mwanamke mwenyewe ameonyesha dhahiri shahiri kwamba ananipenda, tena mara nyingi tu.
Utalifanyia kazi kweli Kevin?
Ndiyo, wewe niamini, nitalifanyia kazi.
Sawa Kevin, nitafurahi kama utalifanyia kazi. Kiukweli Kevin, nakupenda sana, uwe karibu katika maisha yangu.
Wakati mwingine kwenye maisha bahati huwa huja mara moja tu. Nadhani huu ndo muda wangu.
Na kuhusiana na swala la kupika, mimi hapa sio jukumu langu hilo. Labda tu kama kaka yako akukwambia. Kaka yako ni mume jina. Kweli mimi ni mkewe, tumeoana, lakini yule ni mwanaume jina. Hana chochote anachokimiliki kwenye hii nyumba. Yaani hata kijiko cha shilingi 100 kimemshinda kakako kununua. Kwa hiyo unavyoiona hapa nyumba hii ni ya kwangu. Vitu vyote vya humo ndani ni mali yangu mimi. Kakako hahusiki hata na mchanga. Sijui yupo hapo.
Makubwa. Wewe. Haya, nifanye hicho kitu kibaya nione niko hapa. Nifanye hicho kitu kibaya. Yaani usije ukarogwa hata siku moja eti ukajaribu kupigana na mimi my dear. Hey, ndugu zako watakusahau. Hicho kichwa hicho kitageuka nyuma mbele nyuma, mbele nyuma. Ha? Wewe upigane na mimi? Yaani ninakubutua mpaka na kwenye mdomoni wewe. Na unifanye chochote. Mshenzi mkubwa.
Kiukweli bahati humfuata mwenye bahati siku zote. Mwanamke kaniamini na kaniweka kipaumbele kwenye kila miradi yake.
Kaa fikiria, maamuzi ni yako. Mchuzi wa mbwa anatakiwa unywe wa moto wa moto Kevin. Shauri yako.
Ninatakiwa kuyasahau maisha yangu ya nyuma haraka sana.
Huna chochote cha kunifanya. Huna. Na kuhusu masuala ya humu ndani, wewe ndio unahusika, maana wewe ndio tumekukuta hapo, ndio mwenyeji wetu. Kwa hiyo mimi kaka yangu mimi sidhani kama anahusika vipi. Kwanza masuala jikoni yeye anahusika vipi? Eh? Anahusika vipi? Acha roho mbaya mtoto wa kike, huo uchoyo unakusumbua. Kapike wenzio tule. Shida nini?
Ukiendelea na huo mdomo mdomo wako, nitawatimua wote, utamponza kakaako.
Hey, kwenda kule usinisumbue mimi, usinitambie. Eti nitawatiwa wote kwa nyumba gani? Wewe umesikia sisi nyumbani kwetu hatuna nyumba. Tuna nyumba nzuri tena ina vioo. Maji yapo nje bomba, hatuendi kisimani kuchota maji. Upo vigae ndani, yani keta ilizi zipo. Ili banda lako ndio utusumbue sisi, sio chizi mwenzio ulomuokota. Mimi kwa sababu nampenda tu mamangu ndio maana nimekuja hapa. Ila kama mimi nina shida, eti nakufukuzeni. Na tufukuze, fukuza tuone kama wewe mfukuzaji kweli. Na utapika. Vyombo utaosha na maji utachota. Mbwa wewe kasoro kubweka. Usisumbue miakili mimi wewe. Nije mjini nije kupika mie.
Wanaotaka tuachane wamepoteza dira.
Ndugu yangu sasa hivi huonekani, upo vipi? Maana tena naona sasa hivi umekuwa kimya, sio barazani, sio kisimani, sio wapi. Sasa hivi umekuwa mtu ambaye huonekani, uko ndani ndani, mtu hata uko busy. Tofauti na siku za nyuma, au kwa sababu udugu wako kaondoka Ashura. Maana nasikia kahama.
Ndio hivyo shoga yangu, si unajua tena maisha kubadilika. Kwa hiyo kachoka hali ya nyumba yangu, kaamua kwenda kutafuta nyumba nyingine. Kwa hiyo ndio hivyo, maisha hayafanani siku zote.
Hata kama upepo huo kwio. Wakati mimi taarifa zake ninazo hapa, nasikia kahama kapanga mbonge wa mjumba. Kahamia, yuko na kijana mbichi mdogo. Anaitwa naye sasa hivi mshangazi analea. Na ndio maana akakimbia huko chumba kimoja, kaona kuna mbana bana. Kaamua kwenda kujiachia. Naambiwa sasa hivi kwamba huyo ndugu wetu sasa hivi ana vichenchi dada ndogo ndogo hizi hazimsumbui. Na nasikia kampata mwanaume mdogo dogo anaishi naye. Kwani hujaenda nyumbani kwake? Maana wewe ndio ndugu wake, wewe ndio familia yake. Pika pakua na mlikuwa mnaishi wote hapa. Je, kweli wewe ushindwe kupata taarifa zake jamani kweli au unanitaka unichote upepo mwenzio? Aisha naye bwana. Niambie mdogo wangu.
Kweli shoga yangu, unajua kama Ashura hapa amehama, ila swala la kujua kwamba kuna mwanaume anaishi naye ndio kwanza wananiambia sasa hivi, yaani sijui chochote kile.
Yaani huyo ndugu wako na yeye nakwambia sio kufata tu nyayo zako. Yaani na yeye nakwambia ametafuta kijana mzuri huyo mdogo dogo. Yaani kweli nyie udugu mnafanana. Mpaka waume zenu nakwambia. Nasikia na huyo naye lasi nakwambia mdogo dogo anatamba naye, na ndio maana kaondoka hapa. Kaenda kujiachia ka kodi nyumba nzima. Kwa anajiachia ndugu yangu, ina maana tuseme hajakwambia? Sio kweli, lakini wewe unanificha. Lakini tuachane na hayo shoga yangu. Naona kama vile umepoa sana leo. Humu ndani vipi shemegi yupo akupikiki leo? Maana nimekuja hapa nakwambia nina njaa, hata sijakula. Ananiambia mdogo wangu maki furaha yenyewe unauna hivi, shemegi yupo umesekana biosoa hapa, kumbe shemegi yupo.
Sijui hata nisemeje shoga yangu kuhusu habari ya shemeji yako. Makubwa tu, Mungu ndo anayejua.
Nini tena?
Yaani kiukweli mume wangu sasa hivi kabadilika. Yaani sio Kelvin yule ambaye ulikuwa unamjua wewe ambaye anatambaa naye muda wote. Kelvin sasa hivi anaondoka muda anaojisikia nyumbani, anarudi muda anaojisikia yeye. Tena inafikia stage siku nyingine harudi kabisa, analala nje. Hivi unaweza ukaamini kwamba mume wangu kawa mtu wa hivyo?
Du. Basi pole, lakini shemegi ninavyomjua mimi yule alivyokuwa anakusikiliza wewe na anavyokupenda wewe Aisha, uko hoyo tu huyu hapa. Leo kuniambia kwamba sasa afika tu mpaka analala halali ndani kweli? Basi hata hivyo mdogo wangu sio mbaya, labda ubize wa kazi. Mimi nimetaka tu nje niongee na wewe mdogo wangu, nimeona umekuwa poa na mimi leo tunajua kwenye mshimshi tena ndio hivyo tena sijatoka kwa nimeona nje niongee na wewe ndugu wangu, nikuone mdogo wangu, tujuliane hali. Sio tuna marafiki, sio kuongea kwenye simu, tusongee tukutane kama hivi tuongee.
Sawa, lakini Kelvin ashinda hapa nyumbani, ila kanaachia ushuzi wa hatari. Yaani kujamba kajamba yeye harufu nabakiwa nayo mimi huko.
Kuna wifi yangu kaja hapo, wa moto, ni wa moto. Ana muda mchache lakini anavyonihenyesha. Sio poa.
Kwa sababu kama nilimuonaga mama yako mkwe naye, kwani naye bado yupo kaondoka?
Hivi utawauliza watu wanaondoka lini? Dada una roho mbaya eh.
Wewe mbaya kitu gani shoga yangu naye mniambie. Vipi mwanangu tena? Basi kuelewi leo umekaa umenyongea kama vile kifaranga kilichokosa mamake. Shida nini kwani? Umeshika tano nakwambia kama mtoto alokosa mama, wakati mamako bado niko hai. Haya kitu gani?
Sikiliza mama, dada na Lama wameondoka.
Wameondoka? Sasa wameondoka kivipi Paulina? Hebu nyosha maelezo kwanza, wameondokaje ondokaje? Hebu niambie.
Mimi mwenyewe sijui wameondoka vipi. Nimetoka zangu huko narudi nyumbani, watu hawapo na mabegi yao ya nguo wamebeba.
Sawa, mimi nitasema nini? Sababu dadako nimempa mikakati hiyo miwili. Achague kati ya yule mganga na yule Dani. Sababu wote wanampenda na wana malengo naye. Aolewe na mmoja hapo na wako tayari kufuata process na kumlea mtoto. Dani sio wa kwake mtoto, lakini anataka kumlea kulingana kampenda nani dada yako. Huyu mganga ndio mwenye mtoto, anataka kuitunza familia yake. Hataki, anakwambiaje mama, mimi ikifika muda wangu na mtu wangu nitamleta. Sasa mwanamume wake anayemtaka yeye, singeule ndo kamshawishi waondoke. Mwache afanye maisha bwana. Sasa wewe Paulina mwanangu, unaumia na nini? Na kati hili swala mimi naye tushalizungumza tayari. Kuhusu dada yako na nishampa mikakati yangu. Kama kaamua hivyo mimi naona ni sawa. Sasa hapo kafanya makosa gani? Na kama kuhusu mwanao Lama, wewe utampigia simu dada yako alipo, utaenda kumuona mwanao, utamchukua tu utakuja kucheza naye. Kwani kuna ubaya? Mimi Lama hata sasa hivi akija hapa ni wa kwangu. Kama ameamua kuondoka mwanangu, achana naye. Mwacha afanye maisha yake huko. Hapa si nyumbani kwao. Yakimshinda atarudi. Sikashinda kufuata mikakati yangu mimi. Mimi namuombea heri lakini simuombei mabaya mwanangu. Hivyo.
Lakini mama, mi najua kwamba dada kaondoka hapa nyumbani kwa sababu wewe hapo unamlazimisha aolewe na mwanaume asiyempenda.
Wala hata sio hivyo kumforce na mwanaume naye anayempenda wala asiyempenda. Kwani mwanaume anayempenda mbona hataki kuja kujitambulisha hapa nyumbani? Eh? Si kila siku uko unaniona hapa mwanangu mimi napiga sana kelele na dada yako mpaka siku mara ya mwisho umekuta mmekaa pale, unaanza kumuuliza, unaanza kumuhoji. Dada yako yule akili zake ndogo, yani fupi, afikirii mbali. Yule mtoto maisha yake ataenda kuendeshaje bila baba yake? Eh? Na wewe baba yake Lama kama alikuwa hampendi, si ndio kazaa naye? Basi hamna shida. Basi angemsikiliza anachokitaka mradi amlee mtoto wake kwa amani. Hataki hata kupokea simu zake, kumpigia simu, kamblock. Mimi nimsaidie nini? Huyo Dani alokuwa naye na yeye anataka kuja kufuata process, hamtaki, anadai kwamba na mwanaume anayemtaka. Sasa mimi nifanye nini? Kama kaamua kwenda kuanza maisha yake mwanangu, hebu muache bwana. Mwache akaanza maisha yake, hamna shida. Tena mwanangu, hata usijali. Dada yako kuondoka kwanza kwa kwangu mimi naona kama vile kanipunguzia mzigo. Yaani sasa hivi kama ni kazi zangu tena sasa hivi nitazifanya kwa umakini kulingana mimi nilikuwa sina biashara yoyote, sihangaiki na chochote kwa sababu ya Lama. Sio nielewa. Kwa kama kwenda na mwanae nashukuru. Yule pale ni mwanao, mpige simu dada yako ukimtaka mwanao nenda kamsalimie, ukitaka kwenda kwa dada yako nenda, sikuzuii. Nilichokuwa namuelekeza mimi ni kwa ajili ya faida ya maisha yake yeye na familia yake yeye. Kwa hilo mwanangu hata usiwe na wasiwasi. Umenielewa? Mimi sijamfukuza wala sijamforce. Na ndio maana nilivyomwambia chagua moja, sikumfukuza hapa nyumbani. Nilimwacha. Kwa hilo mwanangu wewe ondoa wasiwasi. Dadako mimi nampenda leo mpaka kesho, nampenda Lama na wala sijawafukuza. Yeye mwenyewe kaamua kwenda kuishi na mwanaume wake anayemtaka. Mimi kosa langu nini? Wewe mwache, akimshinda bwana atarudi. Umenielewa Paulina mwanangu? Wewe usiwe na mawazo. Sasa hivi katupunguzia mzigo. Wewe tulikuwa tunapika nusu, sasa hivi robo. Hata chips mwanangu nitakununulia.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling.
Ni kweli kabisa ameamua kubadilika kiasi hiki. Kwa nini ananifanyia hivi lakini? Yaani mpaka saa 8 hii ya usiku hafikiri hata kurudi nyumbani kwake, hata kama kuna kitu nimemkosea. Sawa, lakini angejaribu basi kufikiria hata ni mambo gani mazuri ambayo nimeyafanya mimi na yeye.
Ah, Bwana Jagwa, karibu sana.
Wewe
Mambo vipi?
safi.
Wewe umepajuaje hapa? Na umejuaje kama mimi naishi hapa Jagwa? Eh? Usitaki kuniambia kwamba uko kwenye shughuli zako za udalali umepita hapa unataka utafute chumba. Ndugu yangu, hii nyumba ni nyumba ambayo ni nyumba ya kifamilia, wala hakuna nyumba ya mpangaji hapa. Eh? Hakuna vyumba kabisa vya wapangaji hapa ndugu yangu. Hii nyumba ya kifamilia bana. Karibu sana bana.
Wewe kweli kiboko. Mimi labda ndo natakiwa nikuulize wewe na nikushangae. Imekuwa kuwaje hapa? Maana mimi hapa kuna mteja wangu ambaye nimempangisha. Hata wiki yenyewe haijakatika. Eh? Ndo kwanza ameanza kuishi huko. Sasa nashangaa tena unapotoka wewe ndo mwenye mji kidogo, hii inanishangaza na imenishtua kidogo. Mimi ndo natakiwa nishangae kuhusu hiyo.
Iko hivi Bwana Jagwa. Mimi sasa hivi naishi hapa na huyo unayemtafuta ni mke wangu mimi. Kwa hiyo maisha yangu ni haya, na nafikiri nilikwambia siku sio nyingi kwamba maisha yangu yatakwenda kubadilika na kila kitu kitakwenda kuwa kwenye mstari wake. Nafikiri mwenyewe unajionea sasa na unaanza sasa kuelewa kile nilichokuwa nakisema nilikuwa namaanisha. Wewe mwenyewe unaona nyumba tiles, eh? Nyumba gypsum za kutosha, eh? Umo ndani full kiyoyozi. Kwa hiyo maisha yameshabadilika ndugu yangu, kila kitu kimeenda kwenye mstari wake kama vile vile nilivyokuahidi. Kwa hiyo you're most welcome.
Okay, na mimi nikujibu kwa Kiingereza, thank you. Lakini mimi ninachojua huyu dada ambaye nimempangisha hapa, wewe ulikuwa unakaa naye nyumba moja na alikuwa ni rafiki wa karibu kabisa na baby mama wako, mshangazi wako, eh? Demu wako Aisha. Inakuwaje sasa tena umekuja kumpola na kuja kugeuza kibao mpaka sasa hivi mko wote hapa?
Labda tu nikwambie kwamba ni technique tu ndugu yangu. Unajua maisha haya yanahitaji technique kabisa kuliko kitu kingine chochote. Ukisema utumie nguvu kwenye kila jambo lazima utafeli. Akili tu. Alafu kila kitu kina wakati wake. Si umeelewa? Aisha alikuwa na wakati wake, Na sasa hivi Ashura naye ana wakati wake. Yaani namaanisha 2005 simu maarufu ilikuwa Nokia. Lakini sasa hivi simu maarufu ni iPhone. Kwa hiyo tumetoka kwenye Nokia tumeenda kwenye iPhone. Tulitoka kwenye analog tukaenda kwenye digital. Kwa hiyo usishangae, kila kitu kinawezekana chini ya jua kaka. Eh?
Yaani kweli wewe ndo unanifanya sasa niamini kwamba gonga gonga kupe kubandana. Sasa wewe ndo kupe mwenyewe kweli unajua kuganda. Maana ndo kwanza mimi nilipompangisha huyu dada nilikuwa najiandaa kujiweka, lakini nikasema ngoja kwanza niwe na spidi ndogo. Nichukue kwanza hela za udalali halafu ndo nije nianze ile mission yetu. Ndo kwanza nilikuwa nimekuja hapa kuangalia timing namna gani naanza kuingia, kwa sababu tayari hela yangu ya udalali nishaweka hapa. Si unajua tena masuala ya mambo yetu. Ndo nilikuwa najiandaa ili niweze kujiweka. Kumbe mwenzangu wewe tayari ushafunga goli kama Ronaldo. Wewe mbaya. Wewe ndugu yangu mbaya sana. Kwenye hili umenipiga bao. Lakini nimepita kwa ajili ya kuja kumsalimia na kujua anaendeleaje. Si unajua kuhusu kazi zetu hizi, ukimpangisha mteja lazima ujue maendeleo yake anaendeleaje. Maana unaweza ukampangisha mteja akakaa kwenye nyumba, kumbe nyumba zina mauzauza kibao, kwa sababu hizi nyumba hatujengi sisi. Sisi tunachukua kwa watu na sisi tunaenda kuwapangisha watu. Yaani ndio maana ya udalali. Unaweza ukampangisha mteja alafu ndani ya siku mbili tatu anakupigia simu, mara nikilala usiku napata maruerue, mara nasikia watu wanatembea juu ya bati. Kwa hiyo kidogo inakuwa inaleta shida, lakini unapoona mteja amekaa zaidi ya wiki, unaamini kwamba hiyo nyumba inakuwa iko salama. Sasa ndio kidogo nilikuwa nimepita ili kuja kuongea naye, kujua maendeleo yake na kama kuna amani, basi na sisi inakuwa ni jambo bora na ndo kazi zetu zinavyohitaji ndugu wangu.
Kuhusu mazingira pako sawa. Labda tu mimi nimwakilishe mke wangu kwa sababu mimi na yeye ni mwili mmoja. Kwa hiyo mimi nikisema pako sawa hapa, ina maana hata yeye pia jibu ambalo angelitoa kwako ni hilo hilo. Kwa hiyo hapa pako sawa ndugu yangu. Mimi nashukuru sana umetutafutia nyumba nzuri sana. Yaani haya ndio maisha ambayo mimi nayataka. Si umenielewa? Kwa hiyo hapo pako vizuri kaka. Na safi sana kwenye kazi yako ya udalali, ukiwa unafuatilia kama hivi kujua wapangaji wako wako kwenye mazingira yapi, inakuwa good. Karibu sana bana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa sasa unakula vinono na ndio maana unazidi kuwaka. Yaani masuala ya kule tayari wida wida, yani umeshaachana nayo.
Kama kawaida.
Basi mimi nikutakie heri na maximum ushafunga goli hili, niseme hili goli uliopiga ni la kisigino, kwa sababu ilikuwa chupu chupu kidogo, yani ungechelewa kidogo tu mimi nilikuwa naituliza naiweka gambani nafunga goli, lakini kwa sababu umeshafunga basi acha sisi tu washangiliaji.
Mimi mbaya Jagwa.
Mbaya. Hii umepiga kama Messi.
Karibu sana. Karibu sana bwana.
Basi sawa ndugu yangu, mimi haina shida.
Haya poa.
Utampa hai basi.
Haina shida. Maisha sio haya bwana.
Umeniita na mimi nipo tayari kwa ajili ya kukusikiliza. Unaweza ukaniambia ambacho umeniitia?
Ni kweli, na sababu ya mimi kukuita hapa ni kitu kimoja tu. Nimeambiwa kwamba wewe ndio uliomsaidia mpangaji wangu kumtafutia nyumba. Kwa hiyo nilikuwa naomba kujua ni wapi huko ambapo umempeleka, maana nilikuwa na shida naye sana.
Ni kweli mimi ndo niliyemtafutia Ashura nyumba na najua wapi anapokaa, lakini unaweza ukaniambia ni kwa nini unamtafuta ama unataka kuonana naye kwa dhumuni gani?
Amna, wala sio kwa ubaya. Yaani licha ya kuwa yule alikuwa mpangaji wangu, bali pia alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Ni mtu ambaye tulikuwa tukishauriana majambo mengi sana. Kwa kifupi alikuwa ni rafiki yangu pia. Kwa hiyo natamani kujua rafiki yangu ni wapi anaishi.
Mimi naona unazunguka mbuyu, lakini ukweli uko wazi. Wewe unamtafuta Ashura kwa sababu unataka kwenda kumfumania bwana wako Kevin.
Na tayari ushajua kwamba Ashura ndo anaishi na Kevin. Hilo halina shaka. Lakini mimi nataka nikukumbushe kuhusu ombi langu ambalo niliwahi kukwambia hapo nyuma. Unajua fika kwamba niliwahi kukutongoza na nikaitamani kuwa na wewe. Ingawa ilitokea tu mambo kidogo, Kevin akawa amenizidi ujanja kwenye hili, akawa amekuchukua wewe. Lakini kwa sasa naona ni nafasi nzuri ambayo mimi naweza nikaitumia kwako na tukaweza kufungua ukurasa ambao hatukuwahi kufungua hapo kabla. Mimi niko tayari kwa ajili ya kufuta majeraha na makovu ambayo Kevin amekuachia. Na nitakupa mapenzi kuliko hata ambaye alikuwa anakuonyesha Kevin. Kevin tayari ameshampata huyo Ashura na wako naye kwa sasa, wanaponda maisha yao. Kwa nini usitengeneze ngome mpya kwa kupitia mimi na tukajaribu kujenga himaya ambayo itakuwa na misingi imara yenye upendo, ucheshi, furaha na amani ndani yake? Mbona mimi nakupenda tu toka kitambo. Mimi najua nimekuapproach toka muda. Kwa hiyo nataka niitumie hii nafasi. Kama utaweza kunikubalia na kulitimiza ombi langu ambalo nimewahi kukupa toka nyuma, mimi nitakuwa tayari kukuelekeza wapi Kevin anaishi pamoja na huyo Ashura.
Sawa, niko tayari kufanya kila kitu ambacho unakihitaji ili tu uweze kunielekeza ni wapi rafiki yangu anapokaa. Kwa hiyo usijali katika hilo.
Nafurahi kusikia hivyo, lakini natamani isiwe kwamba umeniahidi kwa sababu una shida ya kutaka kupajua pale anapokaa Kevin pamoja na Ashura. Natamani huo umeniahidi kutoka ndani ya moyo wako ili niweze kufuta maumivu ambayo Kevin ameweza kukuachia. Mimi nahitaji kupata ahadi ya kweli kutoka kwako, na mimi nitakuwa tayari kukuonyesha wapi Kevin alipo. Tafadhali nihakikishie kama umeniahidi kweli.
Na kuahidi, mimi huwa sipendagi kuweka ahadi na mtu afu nashindwa kuitimiza. Kwa hiyo kwa ajili ya hilo, kuwa na amani. Kila nilichokuahidi na hakika nitakitimiza. Nisaidie tu katika hilo.
Asante. Natamani uendelee kuwa mkweli kwenye hili, kwa sababu hata shetani huwa anatimiza ahadi zake. Mimi nakuelekeza wapi Kevin anapokaa. Kevin na Ashura wanakaa katika mtaa wa Kigezi, nyumba namba 33. Ukienda pale utawakuta, na uzuri wamechukua nyumba nzima.
Asante.
Usijali. Lakini pia nakuomba usisumbuke sana kwenye hili, kwa sababu nipo kwa ajili ya kutibu majeraha yako.
Wewe unafanya nini hapa?
Labda mimi ndo nikuulize wewe umefuata nini hapa? Maana mimi hapa nipo nyumbani kwangu.
Hivi Kelvin, unajisikia vizuri unachokitamka ama? Wewe kunijibu mimi hivyo? Yaani unanijibu kabisa kwa matambo bila hata ya hofu. Mimi si ni mkeo? Kwa nini unanijibu shombo kiasi hicho? Anyway, sawa. Na huyo mpumbavu mwenzio yupo?
Wewe nimekusikia vizuri ama sijakusikia vizuri? Hiyo nguvu ya kumuita mke wangu Mpumbavu unaitoa wapi? Eh? Furaha yangu mimi, usingizi wangu mimi, kiburudisho cha moyo wangu mimi, wewe unamuita mpumbavu. Wewe kama nani bwana? Inawezekana ukawa wewe una utindio wa ubongo kabisa. Zungumza kilichokuleta na uondoke.
Mungu. Wewe. Yaani wewe kabisa Kelvin unanitamkia mimi hivyo wakati mimi ni mke wako wa ndoa. Ina maana umesahau kila kitu tulichofanyana mimi na wewe? Yaani mpaka unanyanyua kinywa chako unanitamkia kwamba Ashura ni mpenzi wako. Yaani kiburudisho cha moyo wako. Are you serious? Hebu acha dharau basi.
Sikiliza nikwambie Aisha, kila kitu huwa kina mwanzo na mwisho wake, lakini pia nyakati huja na kuondoka. Nafikiri hili jambo tulikuwa tumelificha muda mrefu sana mimi na mke wangu, lakini bahati nzuri wewe umekuja na umeligundua wewe mwenyewe tu. Kwa hiyo basi, kwa sababu tayari ulishajua na jambo ukiona umefichwa sana, jua halikuhusu. Sidhani kama una haja ya kuendelea kukaa hapa, ili hali ukweli umeshaujua. Kuendelea kukaa hapa ni kujiumiza tu. Hivyo kwa hiyo unachotakiwa kukifanya kwa sasa ni wewe kunyanyua hiyo miguu yako na kuondoka, maana kuendelea kukaa hapo ni kunifanya nitapike tu, kwa sababu nilivyokuona tu hapa umefika, I say nimesikia kichefuchefu cha hatari sana. Kwa hiyo ondoka, utanitapisha bure. Sitaki kutapika, sitaki kutapika nyama nilizokula muda sio mrefu na pilau nililokula muda sio mrefu, utatapika. Ondoka.
Hivi wewe Kelvin unanichukuliaje mimi wewe?
Kwani wewe unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Si uondoke, sikutaki. Tayari mimi na mke wangu.
Kwa hiyo Kelvin, mimi nakutia kichefuchefu wewe, si ndio?
Ndio.
Wewe Kelvin. Kelvin. Wewe Kelvin. Kelvin. Wewe. Mungu wangu.
Taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwa nimeolewa, nimeolewa na Lazizi wangu nampenda. Taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwako. Nimeolewa, nimeolewa na Lazizi wangu nampenda. Wanaotaka